To solve the Haiti equation. And I speak from a position of knowledge and experience, having been
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto bado anaendelea na ziara zake za mikutano ya kimataifa kule ughaibuni, United States of America. Na wakati William Samoei Ruto anaendelea na hizi ziara zake kule ughaibuni, kuna breaking news ama habari mbaya ambazo amezipata kutoka hapa nchini Kenya. William Samoei Ruto alisafiri kule ughaibuni siku ya Jumapili na amekuwa huko akiendelea kuzungumza na viongozi wengine katika ile UNGA Summit. Na sasa watazamaji wangu, tukirudi hapa nchini Kenya, mambo yanazidi kuwa mabaya kwa upande wa William Samoei Ruto. Kuna habari mbaya, breaking news ambazo tunazipata kutoka kule jijini Nairobi. Kwani nini ambacho watazamaji wangu kimeweza kutendeka ambacho kinaweza kumshinikiza William Samoei Ruto kukatiza hizo ziara zake za kimataifa na kurudi hapa nchini Kenya? Kabla ziendelea kukufahamisha zaidi mtazamaji wangu, na kuomba wewe kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe ndiposa ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, kuna habari mbaya ambazo tunazipata kutoka kwa viongozi wa upinzani. Secretary General wa chama cha Jubilee Party, chama ambacho kinaongozwa na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kuna habari fulani ambazo wameweza kuziexpose kutoka kule Nairobi City Mourtuary. Inasemekana kwamba kuna miili ya watu 295 ambayo itakuwa disposed hivi karibuni. Haijulikani ni kina nani, hawana vitambulisho, haijulikani majina yao, na sasa serikali ya William Samoei Ruto haina budi ila kutupa ile miili ya watu 295. Watazamaji, hii ni idadi kubwa sana ya watu ambao watakuwa wanaenda kutupwa ama kuzikwa na serikali kwa sababu wa familia zao hazijaweza kuwatafuta na hawajulikani ambako wametoka. Sasa watazamaji wangu, viongozi wa upinzani wanasema ya kwamba hawajui kama hii miili kweli ni ya vijana wa Gen Z waliaga mwaka uliopita ama hii miili imetoka wapi, kwa sababu watazamaji wangu, hata kwa mahesabu ya kawaida unaona kabisa hii miili 295 imetoka wapi, ni ya hapa nchini Kenya ama ni ya wapi? Na kama ni ya hapa nchini Kenya, kila Mkenya akona kitambulisho, na kama akona kitambulisho inamaanisha kwamba basi huenda kwa njia moja ama nyingine wale ambao wameiaga kule jijini Nairobi na wakapelekwa City Mourtuary, basi lazima wako na kwao, lazima wako na familia yao. Lakini sasa serikali ya Kenya Kwanza, watazamaji wangu, inataka kudispose ile miili 295, jambo ambalo watazamaji wangu halijawafurahisha viongozi wa upinzani, na wanasisitiza kwamba wataendelea kupinga serikali ya William Samoei Ruto kwa sababu bado haya mambo ya watu kuuawa na kutupwa ama watu kukufa kwa njia ambazo zisizoeleweka na kutupwa zinaendelea kushuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwanza kabisa watazamaji wangu, ni nini ambacho kilisababisha vifo za hao watu 295? Waliaga kwa ugonjwa wa kawaida, waliaga kwa ajali, ama ni nini ambacho hasa watazamaji wangu kiliwakumba hao wa Kenya 295 ndiposa wakaweza kuiaga dunia? Watazamaji, kabla ziendelea zaidi, nataka nikupatie fursa uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Secretary General wa chama cha Jubilee Party mwenyewe Jeremiah Kioni akizungumzia na hili swala la miili 295 ambayo itakuwa disposed ama ambayo itakuwa inaenda kuzikwa na serikali kwa sababu familia yao haijafika pale kuokota ile miili yao, ama wale ambao wamekuwa wakiishi na wao bado hawajaweza kuwafikia. Cha kushangaza watazamaji wangu, Jeremiah Kioni anasema ya kwamba hawa watu hawajulikani, ni kama hawana majina, hawana vitambulisho, na kwa hivyo hii miili 295 watazamaji wangu inaleta picha mbaya sana kwa serikali ya William Samoei Ruto. Tunaweza kusema ya kwamba tangu William Samoei Ruto aingie uongozini, hili ndio jambo ambalo limekuwa exposed, yani miili ya watu 295 itakuwa inaenda kuzikwa na serikali. Kabla ya kuwekea ujumbe wa Jeremiah Kioni, mtazamaji wangu, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Na tutaanza tumeituliza. Na ni kusema tu hii karatasi nimeshika siku nisome, but I just want to tell you something. Hii karatasi rafiki yangu ya broad based iko na 295 names No, not names. Watu 295 hawajulikani jina, hawajulikani lolote. It's just a number of a dead person mortuary, city mortuary. Na wanaenda kuzikwa kwa sababu ni Wakenya, hawajulikani majina, hawajulikani watokako, ni kama wanyama. 295 hii iliwekwa kwa Kenya Gazette na Sakaja. Na sasa hayo ndio mambo ambayo sisi katika upinzani lazima tupambane nayo. Mimi nafikisha hapo. Mimi nilikuwa nimevaa sufuria tukiwa na Mheshimiwa Kalonzo. Na nimefurahia sana kwa sababu leo umekuja, nimekuletea sufuria, lakini si wewe. Hii sufuria si yako, ni yangu. Lakini nilikuwa nataka kusema hivi as I conclude. Hii sufuria mnaona, na wengine wanasema niliweka kwa kichwa. Nilisikia serikali ikisema ya kwamba sasa sufuria iko na chakula. I want to tell them the sufuria is still empty. Malawi uchaguzi imefanywa na wale ule aliyekuwako amepelekwa nyumbani na sufuria kuwa empty. Hata hapa itakuwa vile vile. This sufuria is empty. Kalonzo, I will not give you this one today, but I'll give you another time. We were with you in the trenches. But I conclude by saying this. Ngoja tu Kanchory. When we were with Mheshimiwa Kalonzo, and this is my last statement, kwa sababu nataka mkumbuke hii. I told you what I want to repeat here.
Wa afya na serikali ya huyo Mheshimiwa Ruto ya kwamba nyinyi mkuwe na huruma kwa Kenya, kwa sababu hamwezi kufanya hospitali za private zinaanguka na nyinyi mnasema ati SHA inasaidia. Tangu SHA ikuje, hospitali ambazo zimekuwa katika miaka nenda miaka rudi tangu mambo ya independence, hospitali hapa St Mary's imekaa miaka 117 years, lakini nyinyi kukuja katika uongozi, hospitali ya St Mary's imeanguka. Na umeangalia nyinyi mlifunga NHIF ikiwa na pesa yao 143 million. SHA imekuja imefunga na pesa yao 37 million. Mnataka hiyo hospitali ioperate aje, inunue aje madawa, na mnataka inafanya sijui dialysis na vitu zingine, mnataka ioperate namna gani? Mmefanya hata hospitali kama kule Bungoma Life Care imefunga, mmefanya ile Hopkins imefunga, na mnaambia watu kwamba mnaimarisha mambo ya matibabu Kenya. Sasa mnasaidia na nini? Nawauliza nyinyi, mnasaidia na Wakenya namna gani? Kwa sababu hamwezi angusha, mnasema SHA na mko mmelipia pesa Edu Afya, pesa alipa mama Linda mama, mkulipa kuanzia 2022 ndio imefanya sasa hospitali they are struggling because they have no resources ku maintain kununua madawa na kulipa staffs wao. Sasa mnaleta propaganda ya hapa na pale, mnaambia watu waende kwa dispensary, mnaambia waende level 1 watibiwe bure, na nyinyi wenyewe mnajua kuanzia mwezi wa June, July, August na hapa September kulikuwa na ile hakuna any government institution ambayo imefanya procurement kwa sababu ya ile mpango yenu yenye imeanguka inaitwa EGP. Na mnasema ati mnataka kufanya Kenya ikae Singapore. Singapore ya wapi? Na
Naam, watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza Jeremiah Kioni, huo ndio ujumbe akonao kwa serikali ya William Samoei Ruto. Wengi walidhani ya kwamba baada ya rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuonekana kule kwenye ikulu ya rais jijini Nairobi pamoja na Rais William Samoei Ruto, eti ya kwamba wameanza kufanya kazi pamoja na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta huenda akamsupport William Samoei Ruto ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Lakini msimamo wa Jubilee ni ule ule, watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza Jeremiah Kioni, wanaendelea kupinga serikali ya William Samoei Ruto na ajenda namba 1 mwaka wa 2027, Ruto must go home. Kwa hivyo hapa ndani ya Jubilee Party, William Samoei Ruto asikuwa na matumaini ya kwamba rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na chama cha Jubilee Party kitakuja kumsupport kwenye uchaguzi mwingine pale mwaka wa 2027. Kwa upande mwingine naye, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza mbunge wa Mumias East Mheshimiwa Peter Salasya, naye anaendelea kukosoa serikali ya William Samoei Ruto kwa vile ambavyo bado haijaweza kulainisha mambo ya afya. Unajua, William Samoei Ruto amekuwa akizungumzia kuboresha nchi ya Kenya na kuipandisha kiwango ya juu ya kwamba inaweza kufikia nchi ya Singapore.
Lakini mambo ambayo yanashuhudiwa hapo nchini Kenya, watazamaji wangu, yanadhihirisha kabisa ya kwamba nchi ya Kenya iko mbali sana kufikia kiwango cha uongozi ambao uko kule nchini Singapore. William Samoei Ruto ni mmoja ya marais kutoka hapa barani Afrika ambao wamekuwa wakitaka kuleta maendeleo katika nchi zao. Lakini William Samoei Ruto wakati anajaribu kufanya hivi, kumbuka amekuwa akikumbana na changamoto. William Samoei Ruto, je, vile ambavyo anataka uongozi mzuri na kuletea wananchi maendeleo, yeye mwenyewe anaongoza kwa mfano mzuri, wananchi wameridhishwa na utawala wake, wananchi bado wanaendelea kupinga utawala wake? Kwa sababu watazamaji wangu, sasa hivi hapa barani Afrika tunaweza kusema kwamba kama kuna kiongozi ambaye amekuja kukataliwa na wananchi ni huyu William Samoei Ruto. Kuna marais wengine, watazamaji wangu, ambao hawaongozi vizuri katika nchi zao, lakini hapa East Africa tunaweza kusema kwamba William Samoei Ruto ni kiongozi ambaye amepingwa zaidi katika muhula wake wa kwanza, hasa na ile vuguvugu ama movement ya vijana wa Gen Z ambao ndio walianzisha Ruto Must Go, walianzisha kutaka kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani walipokuwa wanaopinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Tunapoelekea pale kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027, watazamaji wangu, William Samoei Ruto bado ako na mengi ya kufanya ili kurudisha imani yake kwa wananchi waweze kumchagua tena kwa muhula wa pili. Lakini kwa sasa hivi, watazamaji wangu, kama uchaguzi ungeweza kufanyika siku ya leo, hakuna vile ambavyo William Samoei Ruto angechaguliwa tena na hao Wakenya ambao wanahisi wamechoka na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, nakomea hapo, lakini sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hii miili 295 ambayo imekuwa exposed ya kwamba itakuwa inatupwa ama itakuwa disposed baada ya familia zao kukosekana kuja kuchukua ile miili. Je, kwa mtazamo wako ama kwa maoni yako mtazamaji wangu, unaona ni nini ambacho huenda kilisababisha vifo za hawa Wakenya 295 na ikafikia kiwango ya kwamba watakuwa disposed bila ya familia zao kujua? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.